Mwambia kwamba tuna kazi ambazo tutazifanya hapa
Hari igikorwa cyo gutaha urusengero
na kuna kazi ya kuzindua kanisa.
nubwo tugize iminsi dukora,
Hata kama tunaendelea kufanya kazi na kuhudumu,
ariko umunsi wari uyu nguyu kugira ngo dutahe urusengero turwite izina.
lakini siku ilikuwa hii ya kufungua hadharani kanisa hii kirasmi.
Icyongeyeho nanone ni uguhezagira abakozi b'Imana.
Jambo lingine ni kuwekea wakfu watumishi wa Mungu.
Ariko rero mbere yuko twiyegereza Bishop,
Kwa hiyo kabla tumkaribishe Bishop,
nakunze ko ducishamo akarimbo kagufi cyane.
nimependa tuweke nyimbo fupi sana.
Abayumbe muranditsana ku gitabo, nimutambuke nimuze.
Waombezi ni watu ambao wamealikwa, wanaweza pita mbele.
Ariko njyewe mvuga ngo abayumbe,
Lakini mimi nikisema waombezi,
njyewe simbikunda.
mimi kusema hivyo mimi sipendi.
Twese turi abayumbe.
Sisi wote ni waombezi.
Ijambo ryanditse mu gitabo cy'Abakorinto aravuga ngo turi intumwa mu cyimbo cya Kristo.
Katika kitabu cha Wakorinto nasema sisi ni mitume kwa sababu ya Kristo.
Ririya jambo nasomye mu gitabo cya Matayo,
Neno lile nimesoma katika kitabu cha Mathayo,
recommandation iravuga ngo mugende mu mahanga yose.
yaani mwito ni kwenda katika mataifa yote.
Ntabwo hariho abayumbe n'abatari abayumbe.
Ni kumaanisha hakuna mtu ameachwa nyuma.
Rero kuko babyanditse mu gitabo ndabikoresha gutyo.
Kwa sababu imeandikwa hivyo, ratiba nitatumia hivyo.
Nimuve hasi abaririmbyi mutuje imbere, turirimba akaririmbo kagufi nyuma yaho twiyegereza umwungeri,
Waimbaji watakuja pia. Tutaimba nyimbo fupi ili tuweze kumkaribisha Bishop
duheza umurongo y'ibyo tugiye gukora. Karibu karibu, Imana ibaheze.
ili akaweze kutuelekeza vizuri.
Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote maneno milele, maneno yako yote milele, napiga sideka
Hata twende kufanya ordination, tunatamani kufungua kanisa, na yale tunasema hapa ama tunaenda kutamka ni kwamba hili kanisa ni nyumba ya makazi ya uwepo wa Mungu, ili Mungu adumu mahali hapa kwa wingi wake na kwa utukufu wake, na mahali Jehova yuko, miujiza, ishara, mamlaka ya Mungu inaonekana mahali pale. Na kwa hivyo ninaamini kwamba kutoka siku ya leo na hata kuendelea, Mungu wetu ataenda kutembea mahali hapa na eneo hili kwa njia ya kipekee, yeye mwenyewe akijidhihirisha kwamba yeye ndiye mwenye makazi hapa, na yeye katika nguvu zake hata yale mambo hangeweza kuwezekana, Mungu atayafanya yawezekane. Si ndio wapendwa? And this is why, na hii ndiyo maana tutaenda kuweka ile inaitwa declaration kwamba Jehova, mahali hapa tunapatoa kwa ajili yako. Na kile ambacho Biblia inasema kwamba kile ambacho tutakubaliana hapa tukiwa wawili ama watatu, na sisi sio wawili, ni wengi, mpaka mbinguni kinakubalika. Na kwa hiyo yale ambayo tutakubaliana tukiwa kitu kimoja, tukiwa na roho moja, na amini hata mbingu zinakubaliana na hayo ambayo tunakubaliana nayo katika jina la Kristo Yesu. Si ndio wapendwa? Haleluya! Tumwinue Bwana kwa sababu amependezwa akafika hapa kwa wingi wa uwepo wake. Na nikaambiwa, nikajulishwa na pasta wetu kwamba hatuwezi toshea pale nje, na kwa hivyo nitawaalika wachungaji wote ambao wako mahali hapa na wazee wa kanisa tuweze kuondoka twende pale nje. Wakati tutakapokuwa tunafanya shughuli za kufungua kanisa, wale wengine watakuwa wanaongozwa hapa kwa nyimbo za sifa na maabudu tukienda kufungua kanisa. Baada ya hiyo tutaingia zote tena, tuingie tuketi, ndio tuendelee na ile ordination yetu. Na kwa hivyo wachungaji wote, watumishi wa Mungu walioko hapa, ningewaomba tusimame zote na hata wazee wa kanisa, ili twende hapo nje katika jina la Yesu. So we can go out. Unaweza kuweka tu hapo. Sawa. Okay. Sasa ninaomba watumishi wa Mungu, umefika wakati wetu wa kufungua kanisa, na wacheni niwaambie kabla tuende kufungua kanisa, Biblia inasema kwamba wakati hekalu ilipomalizika kujengwa wakati wa Suleimani, naye huyu Suleimani akaweza kuleta kongamano kama hili ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi, na wakakuja wakamuitia Mungu, naye Mungu akasikia akiwa mbinguni. Biblia inasema kwamba uwepo ukawa mwingi sana katika hekalu na katika nyumba ya Mungu, hata wafanyikazi hawangeweza kufanya hiyo kazi. Na hiyo ndio tungetamani naye Bwana akafanya, kwamba Mungu akaonekana kwa wingi wake, kwa uwepo wake, na mahali hapa pakawa ni mahali pa Mungu kudumu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ningeomba tu tuinue mikono yetu, watumishi wa Mungu, na tuseme jambo juu ya hii sehemu ya kanisa yetu, tunene juu ya kanisa. Bwana akaonekana mahali hapa, na kwa wingi wake na kwa wema wake na kwa fadhili zake ambazo hazina mwisho akaweza kuonekana. Kwa hivyo inueni tu mikono yao Tuinue mikono kwa dakika kama moja, tumwambie Bwana jambo kwa mtumishi wa Mungu atakayeomba mahali hapa katika jina la Kristo Yesu. Jehova ni asante na uhimidiwe Bwana katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aishiye milele. Amen, amen, amen. Nitamwalika mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni overseer wetu wa eneo la Nairobi, ataomba maombi mafupi, halafu tutatembea tu pole pole tukienda kufungua kanisa
Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu ya sherehe hii. Jehova Mungu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni muweza. Wewe ni Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tunalitabiru utukufu wako, ndiposa Baba likawe ni kanisa takatifu, likawe kisima Jehova Mungu itakayechemka maji ya uhai, na watu wako Baba wakiingia hapa, Jehova Mungu watakuwa wakibarikiwa, ukaufanye mlima.
ili tukaweza kufungua kanisa na Mungu wetu tukamwalika katika nyumba hii yake, akadumu kwa uweza wake na kwa Roho Mtakatifu wake na hata kwa ile glory yake, akadumu akafanya makao yake mahali hapa na akaweza kuonekana. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, sasa hivi kama watumishi wako tunafungua mahali hapa pawe ni mahali pako, mahali pako pa kudumu. Na wakati nyumba hii na pasta wa nyumba hii na washirika watakapokuita Jehova, ukasikia ukiwa mbinguni na uwepo wako ukadumu hapa kama wakati wa Suleimani ambapo ulifika na ukashuka kwa uwepo wako ukajaa nyumba yako. Jehova, ukajaa mahali hapa na ukaonekana. Tuna surrender, we surrender this church before you, O God. We surrender this church that it become your dwelling place in Jesus' name. Na sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, kama mtumishi wa Mungu, nakata hii ribbon nikifungua kanisa hili, na tukialika uwepo wa Mungu na nguvu zake katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kanisa limefunguliwa. Amen. Makofi tena. Tuendelee kupigia Bwana Yesu makofi. Tuendeleeni, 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 tuendeleeni kumshukuru Mungu katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aishiye milele na milele. Now praise and worship yetu tunaweza kuweka praise kidogo, halafu ndio tuendelee. Amen.
Ningewaomba tuendelee na hiyo wimbo, nitaingia nyumbani mwa Baba na sifa moyoni.
Ehe.
Haleluya. Hiyo ni nyimbo ambayo mimi nalibariki. Haleluya. Tuingie kwa nyumba ya Mungu tukiwa na sifa, tukijazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tusaidiane na waimbaji tuimbe.
Nitaingia.
Tuimbe hasi, tuimbe asima, tuimbe asima.